Ndugu zangu, haifai kwa Muislamu kuangalia picha za utupu wa wanadamu wenzi wake, ni haramu katika Uislamu. Hii maana yake kwa mazingira yoyote yatakayokuwa, achilia mbali ambao unawatazama kwenye TV, lakini hata yule ambaye uko naye kukaa utupu mbele yako na wewe unamtazama, au yeye kukaa utupu unamtazama, ni kitu ambacho si sahihi. Mtoto mdogo atakuwa na mazingira ya kukaa utupu ikiwa tu hajafikisha ule umri wa kuanza kujihisi, na huo ni umri wa miaka 7, na pengine pia vile vile inakuwa ni kwa bahati mbaya, lakini kama mzazi unamsimamia anakuwa na stara. Ama mume na mke, manake ni kitu kinakubalika. Nadhani tunafahamu kwamba ngome kuu ni ile inayofahamika, ndivyo sivyo? Sasa kama sheria imeruhusu ngome kuu zikutane, manake pakishakuwa ruhusa kwenye ngome kuu, sehemu nyingine zote hazina matatizo. Kwa hivyo kwa mke na mume wake wakiwa ndani wanaweza wakatazamana, na ndio mazingira yani hata ule utulivu ambao umesemwa na Qur'ani. Unamtazama mwanamke mashallah na kuvutia, unamtazama kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye nyayo, unapata raha, unatulia ndani, unaona kweli hapa nimeoa, hapa kweli nina mke, kwa sababu mashallah kila nikitazama, yani kuanzia huko juu mpaka kuteremka chini ni mzigo wa nguvu, mambo mazuri kabisa. Lakini pia hata yeye akikutazama anaona mashallah, hapa mimi nimepata handsome wa nguvu. Sio mwanaume legelege akitembea basi viungo vyote vinalainika lainika. Amekakamaa, mwanaume safi. Wanawake nao pia vile vile, sio msifikiri kuwa wanaolewa tu, na wao wanapenda. Mimi napenda mwanaume mwenye shepo fulani. Sasa kwa mtu na mke wake ni sahihi. Huyu mtu ambaye hapati matamanio kukutana na mkewe mpaka atazame nyuchi za wenzake, huyu kwanza ana maradhi, anatakiwa awekwe chini, afanyiwe counseling, apewe ushauri na saa wa kumwambia hiki kitu kibaya, aambiwe sasa, yani aanze kutengenezwa, hisia zake zitatengenezeka katika mazingira yapi. Hakutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata matamanio kwa wake zetu kwa kutazama miili ya wenzetu. Tunapata matamanio ya wake zetu kwa kutazama wake zetu na kupitia mafunzo ya Qur'ani na Sunna. Kwa hivyo kutazama picha za ngono, tunasema za X, katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu ni jambo la haramu na halifai kufuatwa. Na wewe mwanamume ambaye unamtishia mke wako kwamba kama unaona huridhiki basi mimi nitakuacha, muogope Allah na rudi kwa Allah na achana na tabia hiyo, na usifanye mchezo na ibada, kwa sababu ndoa ni ibada. Wewe unachezea ibada kwa jambo la haramu. Haramu unayoifanya wewe unaiona ni sahihi mpaka unafikia kama unaona ukubali, basi wewe ondoka, maana yake aondoke kwenye ibada. Ni kitu ambacho sio sahihi. Mtihani mkubwa, maafa haya yamekumba vijana wengi wa Kiislamu duniani leo, na hii yote ni kutokana na mazingira, yani maafa ya teknolojia, kwa sababu mtu tayari ana simu, ana kompyuta, anachukua, anaingia kwenye internet, anabofya, zinaanza kuja, ndio madanguro ya kuoneshea filamu hizi, yanakuja ma CD ambayo yana picha za nyuchi. Ukweli na usahihi, vitu hivi vyote ni havifai. Na mimi pia ninaomba kupeleka nasaha zangu, alhamdulillah, kwa mheshimiwa diwani yupo hapa. Yaani miongoni mwa mambo ambayo wao wanatakiwa wayasimamie. Humu mitaani kunakuwa kuna madanguro ya kuonesha hizi picha. Hawa vijana, au unamkuta mtu ambaye ameshaingia kwenye mazingira haya, alianza huko, wanakuambia bwana, hapa tunaonesha picha, umeona sijui Chuck Norris, umeona sijui picha ya Rambo, lakini wanakuambia baadaye kutoka kuna Chachandu pia. Umeona? Sasa hii ni juu yenu nyinyi, umeona, ambao mnafanya kazi ya kusimamia raia, kwamba miongoni mwa vitu vinavyoharibu utamaduni wa wanadamu ni vitu vya namna hii. Sasa mtoto akishaanza kukua kwenye mazingira haya, ataingia kwenye machafu kabla ya umri wake, na akishaingia ndo hawezi kuyatoka, kwa sababu maovu yanakita ndani ya nafsi ya mtu kuliko mema. Umeona? Hivyo ni juu yenu viongozi Wa kiserikali, viongozi wa kisiasa, lakini pia vile vile serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba madanguro ya namna hii mnayachunguza, mnayapitia na ikibidi kuyapiga vita kabisa na umarufuku yasipatikane na yasiwepo. Nadhani hii itaweza kutengeneza jamii ya wanadamu tukaishi katika yale mazingira ambayo Allah anayataka. Tusifikie tukashindwa na wanyama, au kuna kuku anakimbiza kuku mwenzake au mbuzi eti kwamba kaona tupu ya mbuzi mwenzake. Yaani anakimbiza akishahisi mwili umemchemka anakimbiza na anachemka. Sasa mwanadamu leo eti hapati matamanio kwa mke wake handasi mpaka apate atazame utupu wa mwenzake. Wallahi haya ni maafa makubwa miongoni mwa maafa ambayo yameenea katika jamii yetu. Allah atuhidi, atuongoze, atunusuru na atuepushe na batil. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum warahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ama watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa inatosha, lakini kwa mapenzi na yale ambayo yaliyozungumzwa na shekhe kule kupeana taadhima ya Uislamu kwa Waislamu, hii ni kuonyesha kwamba dawa imefika. Lakini kimsingi kiuongozi, taarifa za ujio wa shekhe nilikuwa nazo tukishirikiana na viongozi wenzangu, pamoja na dharura ambayo nilishindwa kuiepuka mimi sikuweza kufika, lakini yote mpaka hapa tulipo ni kwamba mawasiliano tulikuwa naye. Nikiri kwamba viongozi wenzangu mmefanya kazi nzuri, na vile vile nimefurahi kuona kwamba wageni waliotutembelea wametuthamini kama ndugu zao Waislamu. Alhabibi Al-Akhi Fadilat Sheikh Nuruddin almaarufu Kishki ni mtu ambaye wengi walikuwa wanakuona katika CD, wanakusikiliza katika kanda mbalimbali, lakini baada ya kutangaziwa kwamba anakuja shekhe huyu katika mji huu wa Matui, alhamdulillah, hizi nyuso zote unazoziona furaha na imani ni kutokana na kwamba juhudi zako pamoja na wenziwe katika kujenga Uislamu zimewahamasisha, ndilo ambalo lililodhihiri mpaka hivi. Bila shaka utakuwa umeungana nasi na ninaamini kwamba umeamini kwamba huku wako ndugu zako wa Kiislamu. Kwa hali hiyo basi, karibu tena, jisikie kwamba uko pamoja na ndugu zako, sawa na ambavyo uko Dar es Salaam kama ulivyosifu mwenyewe kwamba jiji la gharama. Tayib. Kwa hivyo mashallah. Na hii pia inaashiria kwamba umekuja kutukaribisha tuje huko, na mimi pengine ni miongoni mwa wageni wako. Iko siku nitakutembelea pale katika msikiti wako wa Veteran. Unapenda sana kusifu ukiwa katika mimbari. Allah karimu inshallah. Baada ya haya ndugu zangu, aliyosema shekhe ametuhusia. Nimekuja kukuta nukta muhimu sana. Huko nyuma najua umefaidika mengi, lakini hii nukta niliyomkuta akiizungumza kwa 100% na pointi, basi niseme shekhe, jazakumullahu khairan, umepatia. Hiyo ni tahania nakupa kwa sababu umelenga. Na hii ndio inayomfanya shekhe huyu sasa, kwa kwenda na wakati, kwa kwenda na mazingira, elimu alionayo ndio elimu tulizonazo mashekhe wote, lakini yeye anatuzidi kwa hili, kwa sababu analenga shabaha pale mahala panapotakikanwa. Maanake kulenga shabaha sio tu kurusha kama ilivyo kwamba umeachia, lakini ukalenga ukapatia ndio bora zaidi kuliko. Mwenyezi Mungu akupe taufiki juu hilo. Kimsingi umetujenga kiimani, umetujenga kimazingira, lakini umetuimarisha kwamba hapa tulipo kama tuko sawa sawa tuimarike. Hapa tulipo kama kuna ambaye alikuwa anaelewa kinyume chake abadilike. Hili mimi binafsi ni nukta muhimu sana, na ninaamini wasomi walioko hapa wamelipokea vizuri, na bila shaka Baada ya ujio wako, bila shaka pia vile vile ni sema kwamba Matui itazidi kung'ara zaidi. Sasa kwa nafasi hii fupi niseme umekuja katika kipindi ambacho kigumu kidogo. Nikuombe sasa biidhnillah, wewe na jamaa zako kama mtakuja kuafikiwa mkaje kuanzia mwezi wa 8, wa 9 na wa 10. Huku kwetu sisi asili yetu ni watu tunaotegemea sana mawingu ya mvua. Kwa hiyo kama uliona ule wingi ule umepunguzwa na mawingu. Sasa laiti ungelikuja kiangazi kweupe, bila shaka ishara inatosha. Kwa hiyo nikuombe kwa mara nyingine sasa, kama hii ulipanga kwa hiari, nikuombe kwa mara nyingine. Kama ulialikwa, basi nikupe mwaliko rasmi kupitia msikiti huu na kwa niaba ya Waislamu wa Matui, karibu tena katika nchi hii ili tuzidi kuimarika kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia inshallah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wasallam. Al-amru ilayk.